Kijiji hiki cha Jumba Bovu. Wakati huo namkaribisha mwingine anaitwa Sumukari. Haya, mashabiki wa Sumukari. Baba, katika jina la Yesu, hii ni tamaduni yetu, tumekuja kuitimiza kwa vile nilisema hivi, litakalopangwa duniani na mbinguni limefungwa. Sasa Baba, wanaanza kuhili kongamano. Tunapoanza hii kazi, uwe na sisi Bwana, utubariki. Nasema amen. Tumshangilie. Sasa hapa ndo tunataka kuanzisha pambano. Haya, tunataka kuanzisha pambano. Haya sasa. Pambano.
Sukari, sukari, sukari,
Simama. Simama tena. Simama. Raundi ya pili tumemaliza. Raundi ya pili imeisha, tunaanza raundi ya tatu. Haya, wote shangilia raundi ya tatu.
Bomba la kijiji, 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 usaliti wa mapenzi, umbea umo umo, kupotea kwa watu.
Oh, uchwa madaraka, unyanyasaji umo umo, ufisadi, ukatili. Bomba la kijiji, bomba la kijiji, bomba la kijiji.
Safi!
Ni Sumka!
Safi boss. Yeah! Sukari, sukari, sukari.
Inatakiwa tukubali, kubali, yani hata ya pambano kumalizika. Namkaribisha mwenyekiti, una lipi la kuongea mwenyekiti?
Ndugu zangu, kama tamaduni zetu wana kijiji cha Jumba Bovu, atakayeshinda kwenye pambano lazima apate mke, kwa sababu pambano la leo linakuwa rasmi kwa ajili ya mtu kupata mke. Nadhani tunaelewana. Kwa hiyo.
Mshindi wa leo atapatiwa mke rasmi. Piga makofi jamani. Mimi kama mwenyekiti sikuwa upande wa mtu yoyote, ila nilikuwa nataka atakayeshinda ndio huyo huyo atapatiwa mke. Au unasemaje ndugu yangu? Safi kabisa.
Sawa.
Safi kabisa.
Apatiwe mke.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nipende kumtakia mshindi. Pia najua kuna zawadi mbalimbali ambazo anapatiwa mshindi. Kwa hiyo na sisi kama mashabiki tutajichanga changa walau tumpigie zawadi.
Makofi jamani, makofi.
Kwa hiyo na wewe ndugu yangu uliyepigwa leo, uliyepigwa ndugu yangu hapo, usikate tamaa, kuna pambano tena tutaliandaa mwezi ujao. Kwa hiyo usichoke, kubali matokeo kuwa umepigwa. Kazi ya Mungu haina makosa.
Bomba la kijiji, bomba la kijiji, bomba la kijiji, bomba la kijiji, bomba la
Mmesenye.
Rafiki yangu,
kijiji,
Naam.
kuna jambo nataka tuzungumze.
bomba la kijiji, bomba la kijiji,
Unajua kuwa wewe ni rafiki yangu sana.
Bila shaka ndugu yangu, unaweza ukaniambia.
bomba la kijiji, usaliti wa mapenzi, umbea umo umo, kupotea kwa watu.
Najua kuwa una ukaribu sana na Mapunda, najua ndio sababu ya Nyusi kupotea hapa kijijini. Yaani nahisi hivyo na nina uchungu sana mimi, nataka Nyusi rafiki yangu naye. Yaani ni rafiki yangu kama wewe ulivyo rafiki yangu. Nataka unisaidie kabisa. Unisaidie kabisa Nyusi apatikane. Na uchungu naumia mimi moyoni. Naumia sana rafiki yangu. I feel in pain. Mimi kama msomi naelewa na mambo yote yanayoendelea hapa kijijini. Huwaga nachunguza, nafanya uchunguzi sana kiundani.
Sawa sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Najaribu kufanya uchunguzi ili nijue huyu rafiki yako yuko wapi.
Nifanyie sana kazi hilo ndugu yangu. Unaweza ukakuta ndugu yetu ameshakufa. Maana hapa kijijini tunaelewa yanayotokea hapa.
Hapana, haiwezi ikawa hivyo. Ndugu yangu, nitafanya uchunguzi mimi wa chini chini, nitajua ndugu yako yuko wapi.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Kwa hiyo hata usiwaze sana, usiwe unafikiria sana. Si unajua ndugu yangu wewe saizi kama yani ni ndugu tayari, sio urafiki.
Ni kweli kabisa ndugu yangu. Yaani
Alafu unajua nini? Nimechoka sana. Tutafanya tu uchunguzi wa chini chini, nitajua. Twende kwanza nikapumzika, baadaye nitakuja pale maskani ili tujue tunafanyaje.
basi sawa rafiki yangu. Ila nategemea sana.
Basi sawa. Amin.
Bomba la kijiji, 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 usaliti wa mapenzi, umbea umo umo, kupotea kwa watu.
Unyanyasaji umo umo,
Karibu Malkia.
Kibasa, kitu unachokifanya sio kizuri. Naomba ujirekebishe. Mwisho wako utakuwa mbaya. Kwa heri.
Wewe kama nani? Wewe, uzi nini wewe? Tangu nikae hapa mna mwanamke anakuja kunipokea pokea hapa. Alafu unakuja unaongea. Who are you? Wewe ni nani? Sniper!
Naam baba.
Manati yako wapi?
Yapo ndani baba.
Chukua manati!
Hapa ngoja nikuletee.
Changamka!
Je.
Unaweza kanipokea nyumbani kwangu huyo. Mwenyekiti! Toka nje! Sipendi mnafiki kwenye maisha yangu mimi. Temba! Oya, toka nje!